Tuambie mwe pia mmepokeaje mwaliko huu ikiwa Samia Suluhu ndo atakuwa mgeni rasmi pia huko?
Kwa niaba ya Yanga kwanza tushukuru mwaliko tuliopewa. Nishukuru serikali ya Malawi, wametambua umuhimu wetu katika mchezo wa mpira wa miguu, na hii ndio inadhihirisha ukubwa wetu kwamba Yanga imejipambanua, na ndio maana nasema huyu ni kijana wa Afrika. Kwa hiyo Afrika yote inawahusu na wasio kwa Afrika. Mwaliko huu pia itakuwa ni sehemu ya kuanza maandalizi ya mashindano yanayofuata. Maana mbele yetu kuna mashindano tunaenda kule Tanga. Kwa hiyo Tanga tutarudi katika mashindano ambayo hayako kabla msimu kuanza. Na lingine nataka niwaambie wana Yanga wakae watulie, uongozi wao karibuni utatambulisha jezi ya msimu tutakayoitumia, na watapotambulisha basi ni vyema wakajitokeza kama kawaida yetu kwa wingi kununua jezi. Waepuke kununua jezi mitaani. Mitaani hawapati jezi sahihi, wanapata jezi feki. Kwa hiyo basi nashauri waje makao makuu, duka letu linafanya kazi mpaka siku za Jumapili kutokana na wingi wa watu, wateja wanavyokuja. Waje wachukue jezi wavae, wakizi kiu yao. Na tatu, na waomba unapoanza msimu tujitokeze kwa wingi viwanjani. Takwimu zinaonyesha mwaka huu sisi tumeongoza kwenda viwanjani, lakini yale ya msimu uliopita. Kwa maana msimu basi tuende kwa wingi. Popote tunaposema Yanga inacheza, basi wewe shabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga, kiongozi wa Yanga, uwe na zamana ya tawi au mkeleketo wa Yanga, twendeni viwanjani. Na tukienda uwanjani, tamaduni yetu ile ile, tuongoze kwa nidhamu. Hili jambo katika msimu uliopita limenifurahisha, si kwa Yanga tu na kwa klabu mbali mbali. Hii imekuwa somo hata wale jamaa zetu wanaong'oa viti msimu huu uliopita hawakung'oa viti. Sasa tujae kwa wingi uwanjani, tufurike, na siku ya mwananchi tukavunje rekodi tulioweka wenyewe.
Kutupa kamera
Na ule ushamba wenu wa kupiga watu wakiwa wamevaa jezi za Simba.
au watu wa Simba.
Hili nataka niliweke vizuri, maana huyu kaita sawa ya utani. Na hakuna mtu wa Simba akavaa jezi ya Yanga akazuiliwa. Kwa sababu
Mtu wa Simba kuvaa jezi yake na kwenda kwenye mechi za Yanga.
na niliweke vizuri, kila sherehe ina utaratibu wake bwana. Sawa bwana. Kila sehemu ina utaratibu wake. Lakini sio jambo zuri, hana halipendezi. Lakini pia sio mbaya mtu wa Simba kuvaa jezi ya Yanga. Mtakuwa nyinyi sio wa kwanza. Mbona viongozi wenu wanakuja kununua jezi mifuko na mifuko? Azim Dewji anakuja hapa ananunulia jezi wafanyakazi wake wote.
Shukurani kwa rais wa Malawi kutualika kwenda Malawi. Tunashukuru Mungu na uwezo wa Yanga umeonekana mpaka Malawi na Afrika nzima. Kwa hiyo hayo mambo tumeyafurahia na timu yetu wataiona wakati wa Mwananchi au katika ngao wataona timu yao. Wanachama wasiwe na moto. Simba siku hizi wana kampeni ya propaganda, mambo mengi wanazungumza ndani ya mtandao, mara akasema huyo wa kwetu, mara huyo wa kwetu, mtandao mingi.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.